Watu wengi hapa, angalia maisha ya baba zenu na mama zenu. Maisha aliyoishi baba yako ndio maisha unayoishi. Inawezekana roho imemchezea baba yako, hata unachezewa. Leo tufunge mkataba, chora mstari. Alivyopita mama yako sivyo utakavyopita. Alivyoteseka baba yako, mwambie shetani, sivyo nitakavyoteseka. Kama baba yangu aliteseka, sitateseka mimi. Uko tayari? Wangapi wanasema ndivyo itakavyokuwa? Wangapi wanasema ndivyo itakavyokuwa? Sema amen. Nataka niingie kwenye maombi. Unaamini? Gusa mwenzako mwambie leo ni moto utawaka, fire. Sema fire. Sema fire. Sema moto unawaka leo. Ndugu simama. Umetokea wapi?
King'ori.
King'ori. King'ori ni wapi eti?
Karibu na Kia.
Karibu na Kia. Okay. Ndio umetokea huko. Kwa hiyo unatoka hapo unaenda mpaka Kia sasa hivi.
Ndio.
Okay, fanya mkono hivi. Okay. Wewe ni mfanya biashara?
Ndio.
Unafanya biashara gani?
Nanunua mayai kule kijijini naleta mjini.
Okay. Na kuona mwanzoni hii kazi ulianza kufanya na ilikuwa inastawi, unaona faida sana.
Ndio.
Lakini nakuona ghafla vinaanza kuwa inapata hasara, mara zinapasuka, mara fedha uoni, mara uoni upenyo tena, mara upati tena, hata hiyo vitu vinayumba kwa namna ambayo unakata tamaa.
Nimepata hasara, kuna saa akili imeharibika, yani inakuwa kama zezeta.
Ndiyo.
Yani
Akichwa hakifanyi kazi.
kuna saa natokewa na kitu kama kumbukumbu zinapotea. Zinapopotea vile na zinapokuja kurudi baadaye nakuta mdomo umepigwa, damu inatoka.
Eh?
Damu inatoka, pesa zimepotea, sijui zimeenda wapi.
Hebu rudia tena.
Yaani kumbukumbu zinaibiwa, zinapoibiwa sijui inakuwaje. Baadaye ninapokuja kuzinduka nakuja nakuta damu zinatoka mdomoni, mdomo umevimba.
Umevimba na hujui aliyekupiga, na umekuwa kama kichaa, na pesa zimepotea.
Umevimba. Na sijui aliyenipiga. Nakuwa kama kichaa na pesa zimepotea
Na hapo ulipo sasa hivi unapita pagumu.
sana.
Kuna noti ya 500 imechukuliwa kwako na ndio iliyofanya kazi ya kuharibiwa kila kitu cha kwako. Na kuna mtu amekuwa akikuchezea sana sana sana, na ameapa kwamba atakumaliza kwa sababu tayari ameshachukua vitu vyako vyote. Yeye hakuna kitu, sioni ukifanya chochote. Yaani sasa hivi sioni ukifanya chochote ifanikiwe. Kila unachofanya kina yeah?
Ni hasara. Ni hasara.
Ni hasara, sioni. Ni mara yako ngapi kufika hapa?
Mara ya pili.
Nani amekuelekeza hapa?
Nimeelekezwa na shemeji yangu ambaye kwao ni huku Ngaramtoni.
Huko ngana, kumbe siku hizi mnaelekezana tu. Naletana.
Ndio akanielekeza huku, akaniambia nije kwa Elisha.
Nikikusaidia ili tatizo nikakuondolea, utakumbuka hii madhabahu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unachanganyikiwa baada ya muda gani? Yaani nakufikiri tatizo nakupata kwa mara ngapi kwa mwezi inakuwaje?
Yaani hili tatizo kuna kipindi limetokea, nimepelekwa hospitalini, nimekaa kama wiki mbili, wiki ya tatu ndio nakuja kuzinduka kwamba najikuta kwamba niko hospitalini.
Na umepigwa mdomo, damu inakutoka.
Damu inatoka.
Una mke?
Ndio.
Yuko wapi mke wako?
Yuko hapa.
Yuko hapa?
Ndio.
Yuko hapa?
Ndio.
Mama simama. Ah, mama. Kumbe uko hapa. Mama huyo, mama. Jamani, mnatoka sasa hivi, mnatoka sasa hivi, mtatoka. Unaamini utatoka? Amini tu. Huu moto leo utatembea hivyo hivyo na watu watafunguliwa. Mama, huyu ni mume wako?
Ndio kabisa.
Unampenda? Ehe, inakuwaje?
Tangia nimeingia kwenye ndoa mimi sijaipataga amani.
Ndiyo.
Nina miaka 7 nikilia kwenye ndoa.
Unalia tu. Kwa nini unalia? Kwa sababu unakuona kuna siku nyingine unakata tamaa, naona kuna siku unasema bora niondoke, nitaondokaje sasa tena? Yaani unatamani kuondoka, halafu unasema naondokaje sasa? Eh? Eh?
Kweli imefika mahali nimekata tamaa. Kuna siku hata nimebeba nguo lakini
Ndiyo mimi naona unatoka, halafu unasema sasa nitaondoka, unarudi.
nikaondoka nikarudi, maana tangia nimeingia kwenye ndoa kila siku mwanaume ni kuumwa, ni kuumwa, ni kuumwa.
Hujawahi pata raha. Ni kuumwa tu.
Nilivyoingia kwenye ndoa ilikuwa yani anakuwa kama anachanganyikiwa, ilianza kwa siku, ikatoka kwa siku ikaja kwa wiki, ikatoka kwa wiki ikaja kwa mwezi, ikatoka kwa mwezi ikaja kwa mwaka.
Kwa wiki
Sasa hii ya mwaka ndo amechanganyikiwa kabisa, imefika mahali amepelekwa mpaka Mirembe, amechoma sindano zile za
Mirembe. Sindano zinachomwa za ukichaa.
hela zinapotea ndani, hamna amani, kila saa ni kulia. Imefika mahali mimi nataka kuondoka kabisa.
Mimi nakuona, sio hapa nakuona. Unabebana na mizigo unataka kukimbia. Yeah. Kwani tumeongea na wewe?
Hapana.
Tumeongea na wewe? Hatujakaa na wewe. Hata hatujaonana, hatujakaa tukazungumza, hatujala chipsi, hatujala nyama pamoja.
Hapana.
Si ndivyo eh?
Hapana. Hapana.
Hata hujawahi kuniona ndio umeona, umeniona juzi baadaye.
Ndio.
Mama, ni mara yako ngapi kuja hapa?
Tulipokuja juzi tuna leo.
Juzi, kumbe juzi na wewe ulikuwepo.
Nilikuja.
Una watoto
Ndio, na watoto wawili.
wawili. Na mwanaume ndiye amechanganywa.
Kabisa.
Kwa hiyo ikifika mwaka anakuwa anachanganyikiwa kiasi gani?
Yaani kama mwaka huu amechanganyikiwa mbaya, nikaona sasa hamna tena kupona kwake wala kurudi kwake, niliona kabisa.
Umekatia tamaa.
Yaani niliona kama hajaa kichaa hapa lazima atafariki.
Hii tatizo sio dogo kama mnavyofikiri. Sio dogo kama mnavyofikiri. Sio dogo. So, Edu yuko wapi? Edward yuko wapi mama? Kijana wako? Kwa nini hajaja? Eh? Njoo hapa. Jamani, nitawaombea, sijali. Sijali. Leo nitaomba, mtanyanyuka. Sema nitanyanyuka leo. Sikiliza. Kijana wako ameshapata ufahamu wa utu. Sasa kinachomtesa kijana wako ni kitu kimoja. Akija kanisani akijiona, akiona watu wamevaa vizuri kwake ni kama aibu. Maana ni
Mimi siendi maana sina kiatu wala sina shati.
Ngoja, kijana huyu kijana mama alikuja hapa ni crash, amechanganyikiwa, anafungiwa ndani. Anafungiwa ndani mpaka anavunja tena nyumba, anatoka anakimbia. Ni kweli mama?
Kabisa.
Kabisa eh?
Ndio.
Huyu hapa anateseka sasa kwa sababu akili yake imeachiliwa, anaona sasa mbona najiona. Yaani akija hapa anaona mbona niko mbona ni mchafu.
Kweli.
Anatamani angekuwa na nguo nzuri, anatamani kuwa na kibizu.
Amesema hivyo.
Amekwambia hivyo?
Kabisa.
Nataka nikutumie nguvu afunguliwe zaidi.
Amina.
Hebu huyu atakuja kuwa mtu wa baraka kwenye familia yako.
Amina.
Angalia, huyu mama alikuja hapa, kijana wake ni wa kwanza eh? Nilionyesha mambo mengi, ni kichaa kabisa, anafungiwa ndani. Ana matatizo hapa na hapa. Lakini nikaonyeshwa alikuwa akilala kitandani, kuna mtu yuko naye kitandani. Na siku amesema ni kweli kuna mtu yuko naye kitandani.
Maana nanyanyua godoro.
Ule mtu ananyoa godoro.
Ndio.
Kwa hiyo analala kitandani, anakuta yuko chini ya kitanda.
Eh.
Nyumba za watu zina vituko, unajua. Natuma leo maadui zako waliokaa nyumbani na watumia habari za moto, sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Nataka nitume nguvu kwa Edward.
Amen.
Aje hapa nimbariki, nimfungulie milango ya kazi.
Amen.
Mama, jitoe kwa Mungu, utaokoa hiyo familia.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Fanya mkono hivi. Ninaona kitu kama pembeni. Ninaona shamba. Alafu kwenye hiyo shamba naona unasema inaandikwa utauza. Utauza.
Imeuzwa.
Ninaona shamba pembe nne.
Ndio.
Katikati ya shamba hii inaandikwa utauza.
Imeuzwa yote kabisa.
Umeshauza? Katika shamba mimi naomba mimi naangalia kwenye mkono. Kwani niko kwenu?
Hapana.
Niliwahi kuja kwenu?
Hapana.
Tuliwahi kukaa tukazungumza.
Hata siku moja.
Kwenye mkono wako naona imechorwa pembe nne, shamba ina pembe nne.
Ndio. Ndio.
Katikati imechorwa atauza. Chini yake akaandikwa watachanganyikiwa.
Kabisa.
Namba 3 akasema watafika mahali watajuta, watakuwa ni nyumba ya vilio.
Wamesema.
Nyumba yako sasa hivi hakuna kitu unachokifurahia.
Ina kweli.
Mimi naangalia kwenye shamba lako, ndicho kimeandikwa hicho kitu.
Ni kweli kabisa.
Katika hii shamba unayoiona, hiyo fedha naona vimekuja, vilivyokuja hamjui vilikopita.
Hatujui kabisa. Yaani tukaingiwa na madeni ambayo hatujui yametoka.
Sikiliza, hiyo pesa ilipokuja, yani pesa inakuja, badala ufurahie pesa, unapata matatizo. Mimi nasoma mkono wako, ndicho kilichotokea.
Kweli
Kijana wako sasa hivi huyo hapa, watoto wako wa vijana wa kiume hawa wamebaki na stress.
kabisa.
Na mtu huyo hapa amefanya kazi. Eti anachukua nyota za watu. Mimi sijamtaja mtu jina eh? Mkome, sina vita na mtu, na vita na kufungua mtu akabarikiwe. Si ndivyo jamani? Mama, unataka nini?
Nataka watoto wangu wafanikiwe, mzee wangu afunguliwe aliyeko magereza mpaka sasa hivi.
Yuko gerezani mume wako? Wangapi wanaamini Yesu anaweza?
Amen.
Sasa hivi kabla hujaondoka hapa kuna maelekezo nitakupa kuhusu Edu. Edu huyo huyo atakuwa lango. Huyo huyo. Eti mtu analala kitandani, kuna mtu yuko kitandani kwake. Analala kitandani, godoro linachukuliwa, yeye anaingia chini ya kitanda, kuna mtu analala hicho kitanda. Alafu amekuwa kichaa. Alikuwaje?
Yaani amekuwa kijana tunamfungia ndani.
Alikuwaje?
Amechanganyikiwa, anaongea tu mambo ambayo haeleweki kabisa.
Haeleweki.
Kabisa.
Mama, mume wako anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Havieleweki kabisa.
Unaamini Yesu anamaliza leo?
Kweli naamini kabisa.
Kabisa. Kwa nini unaamini?
Naamini kabisa, maana namwamini Mungu mpaka hapa nilipofika.
Mpaka mmefika hapa mnamwamini Mungu.
Namwamini Mungu maana imefika mahali mimi nimefungwa mikono kabisa nyuma, ananipiga na faru. Yaani kupitia hiyo nikaona Mungu amenivusha, nikaamini hata na haya yote Mungu atamaliza.
Usilie. Usilie. Mwangalie mume wako, nampenda.
Ndio.
Mwambie nakupenda mume wangu.
Nakupenda mume wangu.
Kuanzia leo hii shida unaacha hapa.
Kuanzia leo hii shida unaacha.
Na wewe mwambie mke wako, mke wangu nakupenda.
Mke wangu nakupenda.
Hii shida leo naacha hapa.
Hii shida leo naacha hapa.
Sitakuwa teso kwako.
Sitakuwa teso kwako.
Kuanzia leo Vitu vilivyofanyika kwenye familia iliyotoka, vitu vinavyonifuatilia, walionifanyia hivi leo kwenye hii madhabahu hii inamalizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo. Vitu vilivyofanyika familia iliyotoka, vitu vinavyofuatilia, walionifanyia hivi leo kwenye hii madhabahu inamalizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Dada, nataka nikufungulie mume wako.
Amina.
Huwa ni kipindi gani mume wako anakuwa na hiyo hali?
Kipindi cha mavuno.
Kama sasa hivi. Tarehe ngapi na tarehe ngapi?
Hata juzi imenitokea Jumatatu.
Hata juzi imekutokea?
Jumatatu imenitokea juzi Jumatatu.
Ukaanza kuaje?
Yaani ndio nilikuwa nataka kushikwa na usingizi. Ikawa kama nimelishwa vitu mdomoni. Baada ya kulishwa vitu vile, fahamu zikachukuliwa. Naamka asubuhi, sijui ni juma ngapi, sijui nini cha kufanya.
Hujui hata ulikuwa wapi.
Sijui hata nilikuwa wapi, mdomo umevimba na damu inatoka. Sijui nini kimenipiga.
Kwa hiyo ni kipindi hiki eh?
Kipindi cha mavuno.
Kwanza sasa hivi watu wanavuna. Sasa na mimi nataka nikupe siku 90 kuanzia leo. Hiyo roho unapambana nayo katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Sema fire!
Fire!
Kama uliondoka mamangu, kuna maelekezo nitakupa mwisho ibada. Sawa? Sasa hivi nitakuombea. Sasa hivi Mungu wangu atakwenda kufanya jamani, hii ni roho. Hii roho nitaitegua katika ulimwengu wa roho. Nikishaitegua, huyo ataanza kufanya kazi yake. Sawa? Mpende, simwache, atarudi kuwa mwanaume wa maana kabisa.
Ndio. Hapana. Amina.
Na hili pepo litarudi likotoka.
Amina.
Na atakuwa mwanaume mzuri sana.
Amina.
Na mtalea watoto na haitamtokea tena hii kitu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Okay. Kaa tu, nitakuombea leo. Kuna huyo alikuja juzi, kaeni tu.